Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani na kila kitu ambacho wanasimba wametutuma twende tukachukue. Unajua, unaporejea nyumbani na ushindi unarudi kama mfalme fulani hivi. Ukirudi nyumbani umefungwa, yani familia yako inakuona kama vile mzururaji tu hivi. Lakini ukirejea nyumbani na ushindi, familia inakuona kweli baba ni mpambanaji. Na sisi hii leo tunarejea nyumbani, familia yetu kwa maana ya wakazi wa Dar es Salaam wanatuona kweli hawa ni mashujaa, na familia zetu nyumbani vile vile wanatuona kweli hawa ni wapambanaji. Tumerudi na alama tatu. Ilikuwa ni mechi ngumu, kila mmoja ameona. Tanzania Prison tunawafahamu ugumu waliokuwa nao hasa wanapocheza na Simba, lakini ugumu waliokuwa nao Tanzania Prison hasa katika uwanja wa Sokoine. Lakini yote kwa yote, hii leo kila kitu kimekuwa chepesi na hatimaye tumepata ushindi, na unakuwa sio ushindi wa kawaida tu, ni ushindi mzito, ni ushindi mnono. Kwa miaka yote ambayo Simba tumecheza katika uwanja wa Sokoine hatukuwahi kupata ushindi kama ambao tumeupata ushindi hii leo. Hii ni kutokana na aina ya timu ambayo tumekuwa nayo. Japo wapo wengi ambao hawaamini kama Simba hii ni bora pengine kuliko Simba nyingine, kwa sababu Simba hii inafanya yale mambo ambayo watu hawakuyatarajia, lakini Simba hii wanafanya. Tumechukua alama tatu, goli tatu, Prison amekufa, tuna ganga yajayo sasa.
Ametoa Dar es Salaam, hatua inayofuata ni Singida dhidi ya Singida Fountain Gate. Wanawataka huko. Tukiwanukuu baadhi ya viongozi wao ni kwamba wametoka kwenye michuano ya kimataifa, wamedondosha, wanakwenda kuchezana na Mungu FC, lakini hasira yao kubwa ipo kwa mnyama Simba.
Ya, Singida ni zile timu ambazo zinasubirigi tu kucheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunafahamu mechi dhidi ya wao itakuwa ngumu, tena ngumu sana, kwa sababu sikukuu yao imefika kwa maana ya kucheza na Simba Sports Club. Hilo tunalijua na tumejiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo tunarejea Dar es Salaam hii leo, tunabadilisha tu nguo, baadaye tunaondoka tena kuelekea zetu Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Tunakwenda kwenye vita nyingine mpya, tunakwenda kwenye mechi nyingine ngumu, na mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini yote kwa yote malengo yetu sisi kama wanasimba ni kupata ushindi katika mchezo huo, na tunaamini tutapata insha Allah.
Kileleni pale bado mnapataka na nia yenu ni kukaa pale kwa michezo yenu ya ligi kuu ambayo mpaka sasa mnakwenda kuicheza.
Yes, hayo ndiyo malengo yetu makuu, lakini hatuwezi kuahidi wanasimba kwamba eti tutakaa kileleni kwa miezi yote sita ambayo ligi imesalia. Hii ndio kwanza mechi ya nne, bado kuna mechi 26 huko mbele. Kama Simba tungependa kuona tunabaki kileleni kwa kipindi chote, lakini lazima tukiri ugumu wa kumaintain kukaa hapo. Unajua kuwa namba moja ni jambo jepesi, lakini kumaintain to be a number one ndio jambo gumu zaidi. Kwa hiyo vita sasa inaanza upya ya kumaintain kuwa namba moja, na sisi tutapigania kubaki hapo, lakini lazima tukubali ya kwamba kipindi hiki kutakuwa kuna panda shuka za hapa na pale, atapanda huyu atashuka huyu, lakini malengo yetu kama Simba ni kutopoteza mchezo. Hata kama tunashuka kwenye kilele pale, lakini bado tunakuwa tuna alama sawa na ambaye atakuwa yuko juu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunahitaji kuona tunabaki hapo katika muda wote, japo ni ngumu, lakini malengo yetu yatabaki kuwa pale pale ya kwamba tunataka kushinda kila mchezo, tubaki pale juu.
Sawa Ahmed, asante sana na hongereni pia. Karibuni cha Dar es Salaam, kabadilishe nguo, baadaye mwanze safari.
Asante sana.
Wachezaji wa Simba hao kikosi kimetua kunako uwanja wa Meja Kimataifa Julius Nyerere, na anayetoka hapa ni Mzamiru Yassin. Babu Chiko, una baya kaka, una baya. Mbali namuona Daniel Kadena, kocha magolikipa wa Simba Sports Club, na wamewasili pia kujiandaa kucheza ligi kuu ligi ya
Ushakupigia simu kitu chako cha Ngosa. Kwa nayo. Ah, yeye ni sasa hivi na mtoto wa kiae Ngosa.
Sadio Kanouté, Kuti, Somba Onana pamoja na Shabani Idi Chilunda pia wako hapa. Jean Otos Malek pia namuona Rudi nyuma, rudi nyuma.
Mimi jua picha kumbe video dadangu.
Ishachukuliwa tayari. Wewe ulikuwa hujui.